Naam, ndugu wasikilizaji wa Bukolis Media, mimi naitwa Amos Maziku, pamoja nami nipo na wadau wa masuala ya siasa na demokrasia nchini, na kama inavyofahamika kwamba sasa hivi kuna hili sakata la kina mama 19 waliokuwa wanachama wa Chadema ambao jana Baraza Kuu la Chadema lilifanya kikao chake pale Mlimani City katika ukumbi na kuweza kuafikiana kwa zaidi ya asilimia 98 kuweza kuwavua wanachama na kuunga maamuzi ya kamati kuu ya chama. Sasa niko na mdau na mchambuzi wa masuala ya siasa hapa, ataenda kujitambulisha yeye ni nani na anawaza nini kuhusu jambo hilo. Karibu sana.
Asante, asante sana watu wa Bukolis Media. Mimi naitwa Robert Enos Nkwama, lakini wengi wamezoea kuniita Mkombozi. Ni mkazi wa mkoa wa Mbeya, maeneo ya Chimala. Jambo la tukio kubwa ambalo ni la kihistoria kama mtangazaji anavyoweza kutuhoji hapa, jambo hili limeleta faraja kubwa sana kwa ukamilifu wa demokrasi ambayo imeweza kuonekana katika maamuzi makuu yaliyoweza kutolewa na kamati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Majibu yaliyoweza kutolewa kwetu sisi wa Tanzania na wapenda demokrasi ni majibu ambayo ni majibu ambayo yalikuwa yako madhubuti kwa sababu tukio hili liliwahusu wanasiasa wa muda mrefu na pia lilihusu watu ambao walikuwa ni muhimu ndani ya chama. Tunapozungumza wabunge 19 sio swala dogo, ni swala kubwa. Walibeba jamii kwa namna ya ukubwa wao, lakini tukio hili ambalo walilitenda kinyume na utaratibu wa demokrasi hususan ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lilikuwa ni tukio ambalo hawakulitafakari, na ndio maana maamuzi yaliyotolewa na kamati kuu yamekuwa ni maamuzi ya kishujaa ambayo yatakuwa ni maamuzi kwa mujibu wa sheria za kidemokrasi duniani, kwamba Chadema imeonyesha mfano mzuri ambao wananchi na watu wengine wote tumeridhia maamuzi hayo ya kuweza kuwasimamisha.
Ya, nashukuru sana ndugu Robert. Umezungumza kwamba mmeweza kuwa na furaha kubwa sana kuhusiana na maamuzi ambayo yalifikiwa jana na Baraza Kuu la chama cha Chadema. Je, kwa wale wananchi ambao wanadhani kwamba walitamani kuendelea kuwaona wakina Halima wakiendelea pengine bila kufahamu kwamba labda hawa watu wako wamefanya makosa ya aina gani, labda unaweza kuwaelimisha kidogo wakapate kufahamu kwamba hawa wakina Halima ni jambo gani kubwa sana ambalo wamelifanya lililowafanya wastahili kupewa adhabu hiyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusu kuwaona, wataendelea kuwaona kwa sababu hapo hakuna sheria iliyokwenda kuzuia kuto kuwaona, lakini tunaweza tukasema kwamba kutamka huku kuto kuwaona ni kuto kuwaona katika njia ya chama, yani ndani ya chama, kwenye mambo ya kichama, huko hatutaweza kuwaona. Tutakuwa na kumbukumbu za matukio yao ya nyuma, kwa kuwa tayari makosa yao ndio yanayowaengua sasa kuto kuonekana katika siasa za chama ndani ya Chadema. Lakini huku mitaani tutawaona, tutanunua nao ndizi mahala popote tu. Nchi si kubwa, ina uhuru na wao ni demokrasia yao, lakini hawa si wanasiasa, kwa sababu mwanasiasa ilibidi atafakari. Kwa mfano, naweza nikawawekea mfano mdogo tu ambao labda wengi hamjui maana ya siasa. Halima Mdee, nizungumzie Halima Mdee ambaye kama ndio mwakilishi wao kwa umaarufu wake. Halima Mdee alikuwa mgombea, na kwa mjibu wa sheria za mtu anayekuwa mgombea hawezi tena akarudi kuwa mbunge wa viti maalum. Hiyo sheria haipo duniani kote. Lakini sasa hebu tufikirie akili ya mtu huyu aliyekuwa mgombea alikubalije tena, unaona bwana, kwenda kuwa mbunge wa viti maalum? Huyu akili haina akili. Sasa Chadema kwa kuwa ina akili yenye akili, na ndio maana imefikia maamuzi ya wao 19 wanaofanana na akili isiyokuwa na upembuzi kuwastopisha.
Naam, umezungumza kuhusu Halima Mdee. Halima Mdee amekuwa ni mbunge wa Chadema kwa muda mrefu sana na Lakini pia ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu kwamba ni machachari sana. Unaona nini mbele katika maana ya kisiasa, mwelekeo wake wa kisiasa sasa? Unadhani bado kuna chochote kimebaki katika nguvu ya kisiasa kwa huyu mama?
Kwa huyu Halimamddee hakuna nguvu yoyote. Kwa mtu anayejua siasa hakuna nguvu yoyote ambaye anaweza kaipenyesha kwa watu ikaonekana ana nguvu ya aina fulani. Hata akifunga safari ya kwenda kwenye vyama vitakavyofanana na akili yake, hana nguvu. Unajua siri ya siasa ni msimamo. Unapokuwa na msimamo uliokuwa thabiti, unakuwa na watu wanaokufuata nyuma, wanaounga mkono msimamo wako. Lakini huyu alikuwa na msimamo wa hofu, alikwenda kuyatenda hayo kwa hofu. Sasa mwanasiasa utakuweje na hofu? Kwa sababu huyu hata jeshini kwanza hakutakiwa. Yaani kwa mfano nchi zingine zote zenye misimamo mikali kwa ajili ya faida ya mataifa yao, hawa wangeshtakiwa hukumu kali sana ambayo ingekuwa ni historia katika mlolongo wa kisiasa. Uwezo ukawa unayumba kiongozi. Kiongozi unapoamua kuwa kiongozi, uwe kiongozi. Ukubali kwamba kuna shida mbele ya uongozi wangu. Na mifano ipo ya watu wenye misimamo. Haya, akina Freemanmbowe wamewekwa gerezani, lakini wameendelea kuwa na misimamo. Akina Tundu Lissu wamepigwa risasi, lakini bado wameendelea kuwa na misimamo. Hawakujali kifo kinachokuja mbele yao. Huyu ndio anaitwa mwanasiasa sahihi. Hawa si wanasiasa sahihi. Hata wakienda mahala kokote, hakuna mtu yoyote atakayeweza kuwa na mvuto juu yao. Wamejimaliza wenyewe. Asante sana mtangazaji.
Asante sana ndugu Robert, huyo alikuwa ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na amezungumza mengi sana kuhusiana na maamuzi yaliyofanyika jana na katika baraza kuu la chama cha Chadema lililofanyika pale Mlimani City. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mambo yako namna hiyo na ameyachambua kwa undani sana. Endelea kuangalia Bukolit Media na hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kuhakikisha kwamba unapata habari nyingi na moto moto kutoka hapa channel yetu. Mimi naitwa Amos Maziku. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Bukolit Media.